Ebana, kumbe hii ndiyo kanuni anayoitumia Zuchu na ndio maana anazidi kutoboa ama kupeta katika maisha yake ya mahusiano, lakini katika maisha yake ya mziki na maisha tu ya kawaida. Siku zote unaambiwa tumia akili za ziada, yani maneno ya kuambiwa changanya na yako, unaelewa? Watu wengi sana mara tu baada ya kumuona Zuchu ameingia kwenye hii lebo ama ameingia kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz wa kutegemea kama angeweza kufika hapa alipo, na zaidi pale wanapoifikiria hii familia ya Diamond Platnumz, namna ambavyo ilivyomshika masikio Diamond Platnumz kwamba katika kila jambo wao ndo wanakuwa wanampangia maamuzi, especially Mama Mutu. Na ndio maana kipindi cha kwanza kabisa watu walisema kwamba hapa Zuchu amegonga mwamba, kwa vyovyote vile Mama Dangote hawezi akamkubali huyu, na ni kweli tukaona chuki ya wazi wazi kutoka kwenye ile familia kwenda kwa Zuchu mpaka mama mwenyewe huyu Mama Zuchu bana, tulikuwa tunajuzwa kwamba yani anatamani mtoto wake awe na Diamond Platnumz, lakini kwa upande wake huyu Mama Diamond Platnumz hataki kabisa kumuelewa Mama Zuchu. Lakini sasa hivi ni mashosti, asikwambie mtu. Katika posti za Mama Dangote, Mama Zuchura hauwezi ukakosa komenti yake. Unaelewa, kundi watu ambao wanafahamiana kama mtu na mkwe, yani wakwe wenza, unaelewa. Kwa kuna namna fulani hivi ya bondi ambayo tayari imeshaenea. Zuchu bana, kumbe anaishi na hii familia kwa akili, na ndio maana anazidi kupeta, na ndio maana hayumbishwi ama hapandwi kichwani na maneno ya waja ama na maneno ya hii familia. Unafahamu vituko vingi sana Zuchu alifanyiwa hapa kati dhidi ya Alia pamoja na hii familia, lakini sasa hivi unaona upande mzima upo kwake. Sasa kuna kitu ambacho anakiishi yeye. Unaambiwa duniani hakuna wa kumwamini. Jamani, we muamini tu Mwenyezi Mungu, mambo yako yote mbakizie, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye hawai wala hachelewi katika kukujibu. Lakini eti usimshirikishe mtu mambo yako ama usiweke imani kwa mtu fulani kwamba yeke mimi ndo mimi, hapa kiwezi kutokea chochote. Ndio maana mtoto unaambiwa kwamba ni sawa umekwazwa, samehe, bana, sahau, lakini kuna namna fulani ya kutomwamini tena huyo mtu. Yaani usiweke ule urafiki wa karibu zaidi na huyo mtu, kwa sababu huwezi jua, bana, yani huwezi jua huyo amekuumiza leo, ukimpa tena nafasi anaweza kukuumiza zaidi ya ile. Kwa mara nyingi sana unasamehe, lakini unakuwa makini na yule mtu ambaye uko naye. Sasa ni kwa nini nazungumza haya? Kupitia kwenye Insta story, Zuchu anaendelea kushusha vibao kadha wa kadha, ikiwa ni maneno ambayo yanahusiana ama vitu anavyoviposti mostly vinahusiana na maisha yake ama situation ambayo yuko nayo kwa muda huo. Mara nyingi sana huwa anasema mtu hawezi akaposti tu kitu, labda kiwe kichekesho, unaelewa, labda kiwe kichekesho, lakini ukiona kaposti meme ambayo ina ujumbe ndani yake, huenda kuna namna ama kuna kitu ambacho anakizungumzia. Yeye Zuchu anakuambia even when you trust someone keep some things to yourself. Yaani anakuambia kwamba hata kama unamwamini sana mtu fulani, lakini kuna vitu inabidi ukae navyo mwenyewe. Inamaanisha hata kama unamwamini mtu kiasi gani, kuna vitu ambavyo unapaswa kukaa navyo mwenyewe, kutomwambia ama kichwani huku natakiwa akili icheze sawa na kuamini, lakini siwezi nikakuamini in deeply ama nikakushirikisha na baadhi ya mambo mengine ama nikakaa na wewe, lazima niishi na wewe kwa akili. Unajua siwezi nikayamaliza yote kwako, hata kama niko na ukaribu na wewe, hata kama nakuamini wewe kiasi fulani, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo si lazima nikushirikishe ama si lazima nikupatie, ama kuna akili nyingine ambazo natakiwa nibaki nazo mwenyewe. Ni kwa nini amezungumza hivi? Na ndio maana nikakujuza hata kwa habari ya mahusiano yake na hii familia ambayo amejiingiza huko, bana, kuwa wakwe zake na mambo mengine kama hayo. Kwa huenda Zuchu anatuambia kwamba anaweza akawa na urafiki na familia ya Diamond Platnumz kama ilivyo sasa. Yani kama ilivyo sasa, unafahamu wana urafiki, wana bondi fulani hivi amazing. Zuchu akikutana na Mama Dangote unaona kabisa hawa watu wanapendana, ni tofauti na mwanzoni. Lakini ndo hivyo, yuko na urafiki, huenda yuko na urafiki na hii familia, lakini hawaamini hata kidogo. Yani yuko mguu sawa mguu ndani, kwamba lolote lile linaweza likatokea siku yoyote. Kwa mimi ngoja niweze kuilinda imani yangu ama kile ambacho nakiamini. Kama nimeweza kuyashinda maneno ya waje huko nje ambao walikuwa wanajaribu kuniachanisha, je, naweza pia nikavuka na hata kwenye familia, yani siwezi nikayashindwa haya ya humu kwenye familia, kwa sababu mpaka hapa tulipofikia jamani, Zuchu ameupiga mwingi. Hakuna mtu.
Ambaye aliwahi kuwaza kwamba hii familia bana ingeweza kumpenda Zuchu ama kumuelewa ama kumpa ruksa ya kuwa bana karibu na mtoto wao Diamond Platnumz. Unaelewa sasa hivi namna ambavyo walivyo. Na juzi tu hapa kwenye launching album yake Mbosso tuliona EP, kumradhi, EP yake Mbosso tuliona namna ambavyo Mama Dangote amecheza pale na Zuchu anashikana, lakini kwa upande mwingine kwenye ile issue ya Barnaba na anavyomposti Zuchu, anavyopostiwa na Mama Dangote mara kwa mara, lakini kwa upande mwingine hata Zuchu mwenyewe anavyomposti Mama Dangote mara kwa mara na vizawadi kama hivyo, ni vitu ambavyo tulikuwa tuvishuhudii before. Lakini sasa hivi Zuchu ameweza kuithibitishia hii familia kwamba ana mapenzi ya dhati na mtoto wao, lakini pia hataki, yani mtoto wao hataki kabisa kushikiwa akili kwa sasa hivi. Kwa ni kama anatujuza kwamba yani ni yuko na urafiki na hii familia, upendo upo, lakini si kwamba anawaamini kihivyo. Yani hawaamini kwamba siku yoyote wanaweza kubadilikiwa, kwa sababu hata wote waliopita akina Tanasha Donna, sijui akina Hamisa, wote walishawahi Wema Sepetu, walishakushonaga hata sare. Japokuwa Wema Sepetu si kwamba ana shida na hii familia, aliondoka kwa amani. Moja kati ya watu ambao hawakuondoka kwa visa kwenye hii familia ni Wema. Yes, na ndio maana mpaka leo ameacha alama nzuri na wanamkumbuka kweli kweli, hawajawahi hata kutukanana ama ni vipi, unaelewa. Lakini ukimtazama Tanasha, ukiwatazama nani, walianza kupendwa baadaye wakaanza kuchukiwa. Hamisa Mobetto mpaka sasa hivi sijui ametengeneza gondo gani kwenye familia, haitaki hata kumsikia. Si yeye, si mtoto wake Malaika ambaye hafahamu chochote wala kuelewa kinachoendelea, lakini ndo vile yani tu walishaanza kumpa warning na kumwambia Zuchu kaa kwa kutulia, kwa sababu hapo sijione kwamba unapendwa sasa hivi, lakini baadaye utakuja kuchukiwa wewe, familia yote itaanza kukutenga hiyo, alafu hujui ni nani ambaye atakusaidia kwa wakati huo. Kwa Zuchu anatembea na akili hiyo kwamba even if you trust, even if I trust someone, yani hata kama namwamini Mama Dangote, hata kama namwamini Esma, niko naye karibu, lakini kuna vitu ambavyo yani hivyo natakiwa vikae kichwani mimi mwenyewe. Yani kuna namna fulani hivi, yani kuwaamini kabisa indeed, yani kuna baadhi ya vitu ambavyo inaitwa akili kumkichwa, yani za kuambiwa changanya na zako, ama kile ambacho unakiona usikiamini for 100%. Yani ujiwekee na mlango mwingine wa kutokea kwamba likija likitokea hili likatokea hili, basi nami pia nina akili ya ziada ya kulipambanua hili jambo. Kwa haya ndo maisha ya Zuchu jamani. Wale ambao wamekuwa wakijiuliza kwamba mbona Zuchu jamani, licha ya kwamba mengi yanasemwa juu ya hii familia, na ni kweli visa alikuwa anaonyesha kuna wanawake wengine wangeshindwa kabisa, wasingekuwa na vifua, wangeshindwa kabisa kukaa na hii familia, wangeshaondoka. Kwa sababu huwezi ukakaa kwenye familia ambayo unaona kabisa wanakuchukia. Lazima utamwambia baby, bana mimi naona kama mambo sio mambo. Mimi naishije sasa hapa? Mbona mama ananichukia? Mbona wifi ananichukia? Mbona mashemeji hawanielewi? Mimi naishije? Kuna wanawake wengine huwa wanaachana na wapenzi wao, sio kisa kwamba wamewachoka ama hawawapendi. Ni familia, kila mmoja anatamani kuishi maisha ya amani. Na hakuna kitu kibaya kama unaolewa na mtu alafu yeye tu ndo anakuelewa alafu familia haikuelewi. Ni sawa, yeye ndo chaguo lake, bana ndo chaguo lako na mambo mengine kama hayo, naye amekuchagua yeye, lakini amani, furaha kwenye familia ni kitu ambacho kinamata. Hata kama unapendwa, lakini kama hakuna amani, kama hamna furaha, ni kitu ambacho kweli hakiwezi kukiishi. Lakini Zuchu aliweza kupambana nacho na mpaka sasa hivi tunaona namna walivyo. Kwa hiyo ni watu ambao ni sawa, wapo karibu, lakini kuna namna fulani hivi, yani anajua kabisa niko na watu wa namna fulani, niko na watu wa aina hii. Kwa hiyo hapa inabidi nikae kwa akili, siwezi nikawaamini for 100%, ila tu natakiwa niende nao hivi hivi. Yes, kwa kuwa hata mimi pia nina tekniki zangu, ama najua ni nini ninachokifanya. Huyu ndiye Zuchu jamani, huyu ndiye Zuchu, na tusitarajie kuona akitendwa vibaya na hii familia, kwa sababu ana hiyo principle yake. Anaamini tu kwamba ipo siku lolote linaweza likatokea, na hata kama likija kutokea basi ataumia sana, kwa sababu tayari alishatengeneza mazingira ama anajua kabisa ni kitu gani ambacho pengine kingeweza kutokea. Anyway, drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia juu ya haya. Mary Joseph ni.